Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashishu TV, natumai kwamba mzima wa afya. Karibu sana kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne, Tuesday, what you choose, ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Nakutana hapa tena kuweza kufahamishana zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi leo ni kutoka kule visiwani Zanzibar, ambapo ni mwendelezo wa mechi za MapinduziCup za mwaka 2023-24, ambapo leo tena kuna mechi nyingine ambayo inapigika majira ya saa 10 na robo kwa saa za Afrika Mashariki, ni kati ya wenyeji Vital'0 FC dhidi ya Azam Football Club, na hichi hapa ni kikosi kwa wageni katika mchezo huu wa leo ambapo ni Azam FC, ambapo nambari 1 yupo Foba, lakini pia nambari 2 yuko Chilambo, nambari 3 yupo George, lakini yuko Mnyama ambaye ni captain ya mchezo wa leo Pascal Msindo, Adolfo Daniel Yanga, Yannick Bangala Litombo, lakini pia Alassane Diao pamoja na James Kamiko pamoja na Idi Nado. Hichi ni kikosi ambacho kinaanza katika mchezo wa leo, lakini kwa upande wa substitution yupo Hamisi, lakini pia yuko Ndoye, Ismail Kada, Ali, Chilangwa, Ashrafu Sila, Jibri Sila pamoja na Kipre Junior pamoja na Prince Dube. Kuna wachezaji kadhaa ambao wameweza kukosekana, mojawapo kina Faisal Mfei Toto, kina Abdul Suleiman Sopu pamoja na wengineo, kina Lusajo Mwaikenda ambao ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, ambapo wachezaji hao wa Azam FC wameweza kwenda ama wameitwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambao kimeweza kusafiri siku ya jana kwenda kule nchini Misri kuweka kambi kwa ajili ya kuweza kujiandaa ama kufanya maandalizi ya kwenda AFCON, kucheza kule AFCON 2023-24 kule nchini Ivory Coast. Hivyo ndiko kikosi kwa wageni katika mchezo huo leo ambao ni Azam Football Club dhidi ya Vital'0 FC katika mchezo wa mwendelezo wa michuano ya MapinduziCup. Je, nani kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huu leo? Ni kusendelea kubaki hapa hapa ndani ya Mashishu TV kuweza kufahamu matokeo yote katika mchezo huu leo ambao kuanza majira saa 10 na robo kule katika dimba la Amani Stadium visiwani Zanzibar kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi naitwa mwanamichezo wako Liwata Super Defender reporter wa Mashishu TV official Moto Msanoaji kule Instagram, nenda na patikana jina moja la official Moto Msanoaji, lakini pia nenda Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kwa tunapatikana jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.